Ingia. Ah.
Ah.
Brother Bartolomeo.
Mtumishi. Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante. Ndio, ndio.
Naona umeamua kunitembelea.
Ah, leo nimeamua nikutembelee.
Kwani leo hauko kazi?
Sasa unajua leo ni siku yangu ya off.
Uh-huh.
Na pia hata hivyo nimekutana na wazee kanisani kidogo na nikaamua pia nikupitia hapa kwa ofisi.
Okay.
Ndio sasa tujue namna gani.
Oh, umefanya vizuri.
Yes.
Wazee kuumana masikio mara moja moja inakuwaga kitu mzuri.
Si ndio hiyo? Hapa sasa nimekuja main concern, tuko na ka concern kadogo tu kama wazee wa kanisa.
Concern.
Concern yao ni kuhusiana na hizi fedha za kanisa.
Fedha.
Pesa za kanisa.
Pesa ya kanisa.
Yeah, exactly.
Pesa ya kanisa iko safe. Mahali imewekwa hapo iko safe kabisa.
Kweli. Si ati tuko na pingamizi ama tashwishi, lakini unajua juzi tulipokuwa tukiongea na treasurer, kuna figures alikuwa anatupatia na ziendanishi na zile tunajua sisi kama washirika, unajua?
Brother Bartolomeo.
Yes.
Yaani nyinyi muko na gasi ya kwenda mpaka kuongea na treasurer kama siko hapo. Nani aliwapea ruhusa ya kwenda kuona treasurer?
Unajua mimi kama chairman of development ni haki yangu pia kujua kama pesa iko.
Haki yako nini? Hakuna mambo na nini. Mimi swali yangu ni nani amewapea ruhusa ya kwenda kuongea na treasurer na mimi siko hapo?
Kuna vitu mmeni assign kama chairman of development, anything we want to develop kwa kanisa lazima nikuwe concern, na hiyo lazima tuongee na treasurer pia.
Ndugu Brother Bartolomeo, wacha nikuambie, lazima tuheshimiane. Mimi kiti yenye niko na wewe kiti yenye huko, lazima tupeane heshima. Niko hapa na wewe huko hapa, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Hatupatani hata kidogo.
Ni kweli.
Brother Bartolomeo, hapa kanisa si umekuja tu juzi, si ndio?
Ni kweli.
Umekuja tu juzi hii kanisa. Ukiingia hii kanisa ulikuwa na kitu?
Sikuwa na kitu.
Haukuwa na kitu. Sahii angalia kitabu umepata, sahii mpaka unaendesha gari, sasa umemea pembe, sasa ati ya kukuja kuongelesha pastor venye unataka, si ndio? Waja na unanikumbusha hata sadaka utoi, fungu la kumi utoi. Unafikiria sijui siku hizi ujuzi umepewa bonus kwa kazi yako na utoagi hata kitu kwa kanisa?
Mimi natoa. Pastor.
Kama nimekula shilingi yako ndio ukuje hapo utete, lakini kama sijakula hata shilingi yako usikuje hapa kuniletea sijui nini nini.
Hapana, na pesa ya kanisa ni ya washirika wote, si pesa ya mtu.
Hakuna mambo na lakini na lakini. Washirika ni wanani?
Hiyo si pesa. Hiyo.
Washirika ni wako ama washirika ni wangu?
Lakini pastor, mimi sijaongea vibaya. Mimi kumea kitambi na kuendesha gari ni bidii yangu, si ati nakula pesa za kanisa.
Pesa yenu ya kanisa iko sawa. Sijui ni nini hii mna shida, sijui mkifuatilia.
Lakini pastor, unajua si kwa ubaya, ni ku raise to concern. Juzi umeonekana ukiwa Mombasa, ni kweli ama ni uongo? Tuambiane ukweli pastor, usijifanye hujui. Picha yako ilionekana ukiwa Mombasa.
Nawe
Na haukuwa peke yako pastor, mulikuwa na dada Jane. Ni kweli ama ni uongo?
Dada Jane hata ni nani huyo?
Hujui dada Jane? Huyo amesimamia wanakwaya.
Dada Jane. Nimemkumbuka. Ati ulimuona Mombasa.
Hatukumuona Mombasa, ni picha zimeonyesha akiwa Mombasa.
Nimekumbuka kweli nilikuwa Mombasa.
Mulikuwa na yeye Mombasa. Na familia yako ijui kama ulikuwa Mombasa.
Nimekumbuka unajua. Nimekumbuka unajua nilikuwa naenda shughuli zangu, nilikuwa natembea. So unaonaga ile unatembea alafu mnapatana na mtu akitembea. Alafu maybe sasa mtu tu akapiga picha.
Pastor, unajua watu si watoto. Sasa mumepatana bahati mbaya kwa beach. Yeye dada Jane akiwa amevaa bikini, wewe umevaa boxer short na vest. Mnatembea kwa mchanga mguu tupu nyinyi wote coincidentally.
Sasa Brother Bartolomeo, sasa tulikuwa tuna handle mambo ya pesa, mambo ya Mombasa, mambo
Bas, sasa ndio sasa hiyo mambo ya Mombasa hata sisi hata tujali, hiyo hatujalishi. Our concern is kama unatumia pesa za kanisa vibaya. Na ndio tunataka kujua.
Brother Bartolomeo, wacha nikuulize, kwenye unafanya kazi, si unamwagaga jasho?
Ni kweli.
Na mtu ukula nini?
Jasho lake.
Jasho yake.
Ni kweli.
Sasa mimi nafanyaga kazi wapi? Kwa kanisa, si ndio? Si hapa ndio mimi uchida.
Ndio.
Nikikula jasho yangu shida iko wapi?
Ni juzi tumefanya harambee. Mwezi jaisha, harambee kama washirika tulichanga 1.5 million. Dona walituma 3 million. Saa hizi treasurer tukiongea na yeye anatuambia hiyo account pesa iko nayo ni maximum of 300,000 pastor. In less than 1 month karibu 3 point something million imeenda wapi pastor? Hiyo ndio tunataka clarification pamoja na wazee.
Ama tufanye hivi, siwe hii mambo situongelee siku ingine.
Si siku ingine pastor, ni leo na ni saa hii.
Kitu ilifanyika ni
Kitu ilifanyika ni gani pastor?
unaona, nilikuwa juzi nilikuwa tu natembea na mtoto, unaona ule last born wangu kale kasishana, Nilikuwa tu nakatembeza tu outing. Nilikuwa nimekapeleka outing. Sasa kakaona nguo mzuri na nilikuwa na sikuwa na kakitu ndani ya mfuko.
Sasa ukamnunulia.
Sasa nikakanunulia nguo.
Sasa pastor, ulinunulia mtoto nguo ya 3.5 million.
Nguo si
Pastor, hata kama ni kununua nguo, lazima ungeenda kwa akaunti ya kanisa kuchukua pesa za kanisa kununulia mtoto nguo.
unajua pia yeye na mimi hatujaachana sana, ni mtoto wa pastor na mtoto wa pastor ni mtoto wa kanisa.
Kwa hivyo ulitumia pesa za kanisa kununulia nguo ya 3.5 million. Nikaambia wazee hiyo.
Hapo kwa milioni 3 nimefanyia kanisa investment.
Gani? Mbona watu wajui?
Brother Bartholomeo, kitu I think ni mambo mingi, ni unajua ukiwa mchungaji mambo iko mingi kwa kichwa. Nimekumbuka umesema 3 what? 3 almost 3.5.
Almost 3.5 million hakuna kwa hiyo account.
Nimekumbuka unaona hapa Kamuru niliona kaplot kazuri sana hapo. Na kalikuwa kanauzwa si pesa mingi, na nikaona hapo naweza jiendeleza, tunaweza jiendeleza kama kanisa.
Nani akona huo ujumbe? Ni nani anajua kwamba ulinunua shamba Kamulu?
Unaona ile kuna vitu zingine mchungaji anaonaga mbele.
Hapana pastor, hapo na tutakubaliana na wewe. Yes. Yeah, hello. Ah, salama sana. Ah, nilifika hata tuko na pastor hapa saa hii. Oh, mko hapo? Ah, sawa sawa. Ah, pastor.
Yes.
Sasa wazee wameniambia wamekusanyika kanisani.
Oh.
Sasa wananiambia tuende na wewe angalau utuexplainie tukiwa pamoja.
Ndugu Bartholomeo, hakuna haja niende kwa kanisa.
Lazima tuende na wewe pastor, wameniambia nisitoke hapa mpaka nikuchukue tu.
Wewe ni rafiki, hakuna haja unipeleke hapo mbele.
Hapana, hakuna urafiki pastor, twende.
Ndugu Bartholomeo, angalia.
Ah, pastor twende.
Hapana, hapana, una handle mchungaji na adabu.
Ah, twende pastor. Ah, twende. Ah, pastor twende bwana.
Hapana pastor.
Pastor twende bwana. Ah,